Upande wa kesi ya maombi ya msingi ya wadhamini ni kwamba kuna baadhi ya taratibu za kisheria zilikiukwa wakati wa uondolewaji wa wadhamini hao. Sababu mojawapo ni kwamba kulikuwa hakuna kiongozi wa serikali ambaye aliweza kusimamia mkutano ule uliokuwa unawaondoa, na pili, hakukuwa na ajenda ya kuwaondoa, na kingine, hawakupewa haki ya usikilizwaji kama inavyoonyeshwa katika katiba yetu ile ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 A. Kwa hiyo kuna hoja nyingi za kisheria, na pia tunasema kwamba baadhi ya walioteuliwa kama wadhamini wapya ni viongozi NCCR Mageuzi ambao sheria inakataa kiongozi kuwa mdhamini. Kwa hiyo kuna hoja nyingi za kisheria, lakini hoja ambazo ni chache ndio hizo. Kwa hiyo tusubiri kesho saa 4:30 asubuhi ili tuweze kusikiliza hoja za upande wa wajibu maombi ambao ni mawakili wa kina Roman Selasini pamoja na kina Peter Mtabakana na upande wa serikali. Kwa hiyo hapo ndo tutajua sasa mheshimiwa jaji atapanga lini uamuzi wa mapingamizi pamoja na uamuzi wa maombi ya msingi ya kujua ni nani mdhamini hasa sheria wa NCCR Mageuzi. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.